Haujafukiwa wala hakujapita maji, na yule mtu wa DAWASCO aliyekabidhiwa kwetu kila siku anatuzungusha, anatuambia hakuna maji.
Nimekuja na
Na zaidi ya kaya 100 ambapo tuko hapo hatuna maji. Wenzetu wamepata na amefunguliwa tayari.
Ndani ya siku 14 maji yanakuja kwa Mzungu.
Tunashukuru maana
Na mimi nitakuja siku moja hapa ndani ya siku 10 kuja kuchungulia kama.
Na kutoa shukrani za dhati katika kwanza kwa serikali, kwa uongozi wa chama, serikali ya mtaa, pia na kwa uongozi wa DAWASA. Hichi kitongoji chetu tumeishi miaka 15 pasipo maji ya aina yoyote ya DAWASA. Kwa kweli tuliishi katika kipindi kigumu sana. Matumizi ya familia zetu yalikuwa ni makubwa kulingana na kipato tulichonacho. Tunashukuru tulipata nafasi ya kuongea na waziri mkuu, aliwapa DAWASA siku 7, lakini kabla ya siku 7 ule mradi ulitufikia. Kwa kweli maji yanatoka kwa presha kubwa. Tunasema asante DAWASA, asante waziri mkuu, asante diwani, asante viongozi wetu wa serikali za mitaa pamoja na Mama Samia Suluhu. Ametusaidia kututoa ndoo wa mama. Leo tumeamua kuwaita hapa DAWASA kuwakaribisha mbele yako kwa kile ambacho tunacho katika mioyo yetu na furaha zetu tuweze kushiriki nao. Tunakuomba Injinia Pasco ukaribie hapa, tuna jambo kidogo na wewe fupi ambayo itahusu kitongoji chetu cha Nguzo. Tangulizi. Ndugu mgeni rasmi, wageni waalikwa na wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, wananchi wa kata ya Wazo, mtaa wa Nyakasangwe, kitongoji cha Nguzo, shina namba 7 kwa Mzungu. Leo Jumapili tarehe 4 tumejumuika hapa kujadili mambo mbalimbali yahusuyo kitongoji chetu. Hivyo kutokana na hiyo hali tumeona ni vyema kukualika ili uweze kuwa nasi na kupokea salamu zetu kwa serikali. Mafanikio. Kitongoji chetu cha Wazo kina ujumla wa kaya kama 70 na bado kuna idadi ya kubwa ya wananchi wanaohamia na kuendelea kujenga. Kitongoji chetu tumefanikiwa kupata maji ya DAWASA na umeme. Pia ni mtaa unaoonekana kukua kwa kasi kubwa. Changamoto tulizonazo, ndugu mgeni rasmi, tukitambua kwamba penye mafanikio hapakosi changamoto. Kitongoji chetu kuna changamoto kubwa ya barabara zinazounganisha mtaa wetu na wakazi na barabara kubwa. Barabara kuu hizi ni mbili, kuna ile ya Msigani pamoja na hii ya Umoja Road. Tunazo barabara hizi ambazo zinaingia kwetu mahali panapoitwa kwa Mzungu, na pia ipo nyingine ambayo inapitia kwa Mmasi kufika katika makazi ya wananchi. Hizi ni barabara kuu ambazo huingia ndani huku kwetu ambapo zina supply kwa wananchi wetu. Barabara hizi mbili zina mashimo na hivyo kujaa maji na kushindwa kupitika kwa urahisi. Tunahitimisha kwa kuomba serikali yetu ya mtaa kupitia diwani wetu tuweze kupata msaada wa kuzichonga njia hizi na kujaza kifusi, ikiwa ni pamoja na kuweka mitaro mizuri itakayopokea maji ya mvua na kuelekeza kwenye mikondo ya maji, hivyo Kukomesha uharibifu wa barabara na makazi yetu. Tunatoa shukrani zetu kwenu. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Tunakushukuru wewe na wageni wote kwa muda wenu, na serikali pia tunaishukuru kwa kutupatia huduma ya maji ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa. Na mwisho tunawashukuru wananchi wote na wageni wetu kwa kujitoa kwetu.
Kwa majina mimi naitwa Donald William Mbikirwa. Mimi ni Msukuma wa kutoka mkoa wa Shinyanga. Sasa jambo ambalo mimi nimehamia kama miaka 2 nimehamia huko. Mimi ni mgeni, mimi eneo langu linakaa mbele. Sasa issue ambayo iko huku kubwa ya kwanza kuhusu barabara. Kama alivyozungumza shemeji yangu kutoka kwa mzungu kuja hivi. Na kutoka kwa Masi na kumbukumbu zangu mimi hadi barua tunazo tuliandika nyingi sana, tukapeleka hadi kwa mheshimiwa diwani na kwa mbunge, hadi kwa mbunge tulipeleka. Pale kuna mgogoro kati ya Masi na huyo wa huku. Wamefinya ile barabara, wameibana. Wameibana. Si mheshimiwa mwenyekiti ushafika ukaona tukio hilo? Hujafika. Sasa kila mtu hataki, wanaonyeshana ubabe. Na ni njia ambazo zinasaidia wananchi. Kuhusu wananchi wa huku naona walizungumzia swala la huku. Hiki kitongoji kimekuwa kikubwa sana. Kuna watoto wanakaa hapa, wanaenda kusoma shule ya Wazo. Wazo ni mbali sana kutoka hapa, ni mbali sana. Ni mbali sana kutoka hapa. Mwanafunzi anatoka hapa anaenda kusoma Madale, Mascout. Ni mbali sana. Nilikuwa naomba
Bomba limepita hapa. Yule kiongozi wangu yule mama amenisaidia sana. Amenisaidia, amepambana, lakini mpaka leo sijafungiwa. Kuna mzee wangu yuko hapa na yeye yuko babani mpaka leo hii. Maji hatujafungiwa.
Na leo ni tarehe 4 ya mwezi wa 6, nusu ya mwaka, historia imeandikwa. Kwetu sisi wa Kristo leo ni siku ya kwenda kuabudu. Kwa hiyo leo sadaka iliyotolewa hapa kwenye eneo hili, mtaa huu wa kwa Mzungu, kwa mama yetu anayefahamika hadi Ulaya, Mama Ana, kwa kweli historia imeandikwa. Na washukuruni sana na nawaombea kwa Mungu maisha marefu. Sasa ninaahidi mbele ya mheshimiwa diwani, hakuna bado itakayofungwa.
Sawa sawa.
Maji muda wote yatatoka maeneo haya.
Maji kila siku.
Changamoto zipo hasa kwa eneo hili la Nyakasangwe.
Ndio.
Hatujamaliza maeneo yote. Mjumbe kaka yangu pale na mzee wangu wamesema bado wenyewe hawajapata huduma ya maji, hawajafikiwa. Inawezekana kweli bomba likawa limepita kwenye mitaa yake. Kama ambavyo tulivyosimama hapa, kuna mabomba yamepita, lakini size ni zile kubwa. Sasa nasema mbele yako diwani.
Naam.
Kesho natuma timu yangu na naomba tuwasiliane ndani ya siku 14.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa kaka yangu na mzee wangu hapa na wale ambao wako maeneo jirani nitawapatia huduma.
Hoja kwa kweli nimetekewa na moyo wenu wa shukurani kwa mradi wa maji ambao Mheshimiwa Rais ametuletea. Hongereni sana. Nilipopata taarifa ya mwaliko wenu, niliposoma ile barua baada ya kufika ofisini, inaeleza lengo la shughuli hii ni kutoa shukurani kwa ajili ya mradi mkubwa wa maji. Kwa zaidi ya miaka 15 tangu kitongoji hiki wananchi wameanza kuishi, hatukuwa na maji, tumeteseka. Hakuna mtaa hatujapeleka mradi mkubwa wa kutatua kero za wananchi. Lakini mara nyingi maeneo mengi ukipita watu ni kulaumu, ni kushtumu, ni kutoa lawama, hawana moyo wa shukrani wa kile kidogo walichofanyiwa. Ninyi mnastahili pongezi na mnastahili makubwa zaidi.
Mpeni raha manyama, mpeni raha. Mpeni raha manyama, mpeni raha.
Na ndiyo maana mnaona kwa moyo wenu wa shukrani, dawa sema ndani ya siku 14 wale wengine wote watapata maji.
Lakini pia kama kulikuwa kuna mgao mgao, wanafunga valvu zao, wataachia wiki nzima, masaa 24 mpate maji. Na mimi nimemuelewa kwa nini. Mimi nasimamia kata yote, hii kata na mitaa 8. Mwenyekiti hapa analalamika mtaa wake mkubwa huyo, alikuwa ananiomba tukate. Mitaa 8 ya kata ya Wazo ni jimbo zima. Hii kata ni kubwa sana. Kwenye sensa ya mwaka huu tunaifanya mwaka jana, ni kata ya pili nchi nzima kwa idadi ya watu na ukubwa. Ina watu 153,000. Ni kubwa, ya pili ya watu. Kwa hiyo tunaposhughulika na kero za wananchi ni nyingi. Anaposema kwamba atahakikisha mnapata maji ni kwamba mabomba yaliyopo sio tu Nguzo mna shida ya maji. Mivumoni wanahitaji, Madale wanahitaji, Nyakasangwe wanahitaji. Lakini anachosema ni kwamba kwa sababu ya moyo wenu wa shukrani ataleta yale mabomba hapa ninyi mpate maji, afu wale watasubiri. Ndio maana ile muda. Kwa nini mwenye moyo wa shukrani anakutia moyo ufanye kazi zaidi? Mungu mwenyewe aliyetuumba anatamani tumsifu na kumshukuru. Ije mimi binadamu. Vitabu vyote vya dini tulivinasema tumeumbwa kwa sura ya mfano wa Mungu. Huyu Mungu aliyetuumba anatakiwa asifiwe, ashukuriwe, elele lelelele, una message kidogo. Sasa kwa binadamu waliowaumba, mwenzako anapofanya vizuri, jenga moyo wa shukrani. Wananguzo na washukuru sana. Hongereni mno. Ni washukuruni wote kwa kazi nzuri, kuanzia mwenyekiti wa mtaa. Mimi wenye viti wangu hawa wanafanya kazi kubwa sana. Ndugu yangu Mwandege, fanya kazi kubwa sana. Ndugu yangu Mashauri, huyu namuitaga Kilaka. Nikiwa sipo maana mwambia nenda. Na wenye viti wake wanampa ushirikiano wenye viti wenzake. Wananisaidia sana, wanafanya kazi nzuri. Na mimi nawaombea hawa. Subiri kidogo basi. Mimi nataka kumwaga point alafu naweka mzuri. Na waombeni waendeleeni kuwapa ushirikiano hao wenye viti. Wanafanya kazi kubwa sana. Huyu ndugu yangu Mwandege ameingia na nyota kali sana kwenye huu mtaa. Wakati naingia niko kwenye campaign, walinipeleka kule mto Nyakasangwe. Nimekuta wananchi wanakunywa maji kwenye mto Nyakasangwe. Uongo mwenyekiti? Lakini leo hii huu ndio mtaa unaongoza kwa mtandao wa maji safi ya DAWASA, mtaa wa Nyakasangwe. Nimeingia kwenye kata ya Wazo, kata nzima hatukuwa na kituo cha afya. Kata ya hapa mjini. Sio kwamba tuko kijijini, hatukuwa na kituo cha afya. Leo hii ninapoongea, mwakani tumetenga budget, kile kituo kinaanza kufanya kazi. Kimejengwa Nyakasangwe wakati wa utawala Mwandege. Leo hii wakati naingia, wananchi wa Nyakasangwe, Wazo na mitaa yote wakiwa na tatizo la huduma ya mahakama wanakwenda Kawe. Leo hii ndani ya muda mfupi wakati wa utawala wake nimeingia, tumepata mahakama ya kisasa na walikuwa wananipigia muda wakati wa utawala wake. Hivi mtu wa namna hii unayeota naye, unayevuna naye kuni, si ndio unaota naye jamani? Unayeloa naye ukipata mwamvuli, si ndio unajikinga naye? CCM oye! Mwandege oye! Na mwenyekiti, nikuhakikishie kwa namna ambavyo tunashirikiana kufanya kazi. Barabara yako hii ya kuanzia Bwawani kuja Msigani mpaka Maskauti, nilikupigia tukatembea na wewe. Katika barabara 10 za lami zinazotakiwa kuja kata ya Wazo, barabara yako itakuwa namba 1. Na walipokuja wale wakandarasi washauri, wameproject kati ya mwezi wa 12 na mwezi wa 4 kazi inaanza. Juzi nimeongea na barabara ya Nyakasangwe, usishangae ikaanza mapema hata mwezi wa 11. Kwa sababu pesa yake tayari. Na hiyo barabara ikikamilika, daladala zitakuja. Kero za wananchi hizi ndogo ndogo zitakuwa zimekwisha kabisa, na itafungua fursa za uchumi wa kiwango cha juu wa ukanda huu. Lakini haitoshi. Ndugu yangu Mwandege bwana, wewe una nyota yako kali bwana. Wenzako kule mimi napigwa mawe. Lakini tumetembelea barabara mbili zinazokuhusu. Hii ya Umoja Road ambayo inapita pia kwako hii. Niwaambie ukweli, nilijaribu kuiondoa ondoa huku maana sasa mimi nakata kubwa na wengine wananipigia mawe. Kisanga wananipiga mawe. Salasala wanahitaji lami. Mivumoni wanahitaji lami. Mashauri anahitaji lami. Wewe unapataje mbili bwana? Lakini wakaniambia bana, huko kwingine tutakupa, lakini waachie na Umoja Road wapate lami.
Na mimi nikitaka kurudi 24 mwakani, uliyekata naye kuni si unaota naye. Sasa nongo ya nini kwa mtu aliyefanya vizuri? Na ameniambia juu ya hizi kero ya barabara, sio kwa Masi, sijui inayoingia kutoka kwa milioni 400. Tunataka, najua ninyi huku mko jirani na watu wa container, si mko jirani hapa? Mko jirani hapa. Tunataka tujenge shule hapa maeneo ya container ambayo yatasaidia sasa watoto wasiende Wazo. Na eneo hilo linahitaji fidia. Nimekaa na wazee wa pale, wameshaliainisha hilo eneo. Wiki hii nitakuwa na kikao na mkurugenzi na mmiliki wa lile eneo, tukubaliane fidia ya kumlipa, tumuingize kwenye bajeti inayoanza Julai, tumlipe ili nikimbizane na ujenzi. Maombi yangu, kabla sijaachia kijiti cha udiwani 2025, tuwe na shule ukanda huu ya kupunguza urefu wa wananchi, watoto wetu wasome. Ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi wa Nyakasangwe, sehemu ya Nguzo kwa Mzungu, ulipomtuma Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, wananchi hawa walitoa kilio chao, na Waziri Mkuu kwa maelekezo yako alitoa maagizo, DAWASA wakayatekeleza, wananchi wamepata maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa niaba ya wananchi hawa. Lakini pia nimshukuru na mbunge wetu wa jimbo la Kawe, Askofu Gwajima, anafanya kazi kubwa na nzuri ndani ya jimbo la Kawe. Wanasema mnyonge mnyongeni haki yake. Gwajima anatosha, anafanya kazi nzuri, ni miongoni mwa wabunge ambao unawakuta wanashuka huku chini. Na mimi nimemwambia mheshimiwa mbunge, ukiwa na jambo njoo shuka, hata mimi nisipokuwepo. Sote tulichaguliwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Piga huko nipige huko, piga kule, tutekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi ndani kata ya Wazo. Kwa kweli anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri, lakini chini ya uratibu na mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi. Hilo sitasahau. Haya yote ni utekelezaji wa CCM, ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunapoona yanafanyika haya ni kwa sababu tuna chama imara, kinatupa viongozi imara na kinatusimamia kweli kweli. Kwenye vikao hao wakubwa hao wa chama hawa, msiwaone hivi na ngozi zetu za kijani, wanatubana sana, wanataka tutatue kero. Niwashukuruni viongozi wangu wa chama, watawi na wakata kwa ushirikiano mnaotupatia, na wananchi wenzangu, tutaendelea kutatua changamoto tulizonazo, na mimi niwaahidi, tuliomba kura ili tuwatumikie, na tutakachofanya ndicho hicho, kuhakikisha kwamba tunatatua kero za wananchi. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, ninaamini haitakuwa mkutano wa kwanza na wa mwisho kuja huku. Tutakuja tena, hasa tutakapokuwa tunachonga barabara, nitashuka mimi mwenyewe. Tushirikiane pamoja hizi barabara mbili. Tusubiri mvua ikatike, tuanze tu maandalizi mapema mtakapokaa kaa kijacho, tuone. Najua mvua mwezi wa 7 zitakuwa zimekwisha. Tutapita angalau sasa kuanzia mwezi wa 7 tuchonge, wakati huo tunaangalia utaratibu mwingine, huku tukisubiri barabara hizi za lami mbili zinazotuzunguka zifungue ukanda wetu. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, nawashukuru na watakieni kila laheri na waombeeni afya njema, tuendelee kuzalisha na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya na kuombea taifa letu kwa ujumla. Na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi. Wananchi wenzangu, maana sisi kata hii ya Wazo ni ya kwetu sisi sote. Ikiharibika tunaharibikiwa wote. Lakini tukumbuke kwamba kuna neema inakuja. Sisi kwenye kamati yetu ya maendeleo, mwenyekiti wetu ni huyu Mheshimiwa Diwani. Neema inakuja, barabara zitakuja, barabara zinakuja hapa, lami itapatikana. Yaani huku sasa hivi kutakuwa uzungu.
Wazazi, sisi kama ndugu, sisi kama baba au mama, tuna changamoto zipo. Kuna watu wahalifu wako ndani ya maeneo yetu. Wapo. Unawajua kabisa hawa ni wa familia fulani. Lakini kuna woga ndani yenu. Nikimtolea taarifa nitashindwa kuelewana na ile familia. Nitashindwa kuelewana. Tutatengeneza uadui. Lakini yule mhalifu anakutafuna. Yule mhalifu analeta uhalifu ndani ya maeneo haya. Mimi kama mkuu wa ulinzi na usalama ndani ya mtaa, nikiwa nina msaidizi wangu mkuu wa ulinzi na usalama ndani ya shina hili ambaye ni mjumbe wa shina, napenda kuwaambia hivi, mimi kama kiongozi, toka nilivyoanza kuingia katika mtaa huu kwenye nafasi hii, niwaambie hakuna mtu yoyote aliyenipa siri Alafu siri ikatoka. Lakini hakuna mtu yoyote aliyenipa siri katika swala la uhalifu alafu nikakaa kimya. Haipo. Haipo. Nitoe mfano tu, samahani Mheshimiwa Diwani, hapo ulipokaa hapa sasa hivi nyuma yako kuna eneo walikuwa wanacheza kamari sana ndani ya geti. Kwa yule ndege igo kwamba ameota kuna mzoga mahali? Hapana. Kumbe mtanisaidia nyinyi. Kwa hiyo usiogope. Mimi kama mwenyekiti nitatoa namba yangu ya siri ya simu. Naomba uniambie mwenyekiti, kuna jambo moja mbili tatu. Utaona imetoka siri sehemu yoyote, kwa sababu nitakuwa sio kiongozi mwenye maadili. Na uhalifu umepungua. Kwa hiyo niwaombe hilo la pili, na tuweze kutoa ushirikiano mkubwa